Mungu asante. Sikujua maisha yangu mimi. Mungu asante. Asante Mungu. Mungu asante Dokta, Mungu akubariki. Mungu akubariki Dokta. Mungu akupe maisha marefu. Asante Mungu. Mungu, asante mimi. Asante Yesu.
Pole, mbona unalia sana dada?
Dokta, kitu ambacho sikutegemea kwenye maisha yangu mimi. Niko nyumbani tunashangaa najikuta hivyo. Asante Yesu. Sikutegemea.
Basi mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kusaidia. Kwa hiyo nakupa miezi mitatu, miezi mitatu. Nenda kabariki ndoa sasa. Maanake ilikuwa tatizo hiyo, ndo usibariki ndoa. Sasa hiyo imekwisha. Kwa hiyo bariki, bariki.
Dokta, changamoto nilizopitia dokta mimi.
Changamoto gani naona mme? Changamoto ipi?
Dokta, mwanaume anakuelewaje hivi lakini?
Hakuelewi.
Nimuelewa tu lakini yule baba, lakini sidhani kama alikuwa anaamini mimi sijafanya chochote.
Lakini jitahidini kuwa kweli. Mkiwa kweli itasaidia. Sasa hiyo imeshaisha. Mshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako, alafu kubwa ni kwa
Dokta, sini sijawahi kufanya chochote yani kile kutoka nje ya ndoa yangu, sijawahi hata siku moja. Nashangaa siku nimeenda kucheki yeye yuko vizuri, mimi ndo nilikuwa namsihi yeye hapa mjini tuishi vizuri. Nashangaa mimi niliokuwa nyumbani ndo najikuta na hilo tatizo. Unanielewa?
Nimekuelewa. Unamsihi muishi vizuri, wewe ndo na changamoto hiyo, sio msihi, yuko vizuri.
Ndio.
Basi Mungu amekurudishia furaha yako. Kwa hiyo mi nafikiri tu flash tu damu, tutajiridhisha baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu, haya, nendeni mkabariki ndoa zenu.
Asante, Mungu akubariki.
Asante bwana.
Mungu akutunze dokta.
Amin.
Mara ya mwisho nilipima ilikuwa hivi. Hapa hapa nilikuja. Dada Regina akanipa moyo, lakini niliondoka sina amani kabisa.
Lakini damu nyie mna, unajua mtu asiyojua hii damu mbaya sana. Positive hii inahitaji umakini wa hali ya juu. Kama sio fundi wa damu huwezi kumtibu mtu akapona.